Kimili kiko hapa, analeta ukikaa kidogo tu, baba, nimekutumia 100,000 hapo. Ukikaa kidogo tu, baba, nimekutumia 50 hapo. Sasa baba wa watu amepigwa na 50 hizo na hizo laki laki amepigwa upofu. Hata kakija kamefanya kama yeye anaona sawa tu. Hapo kwa moyo tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo sio sawa hapa.
Amen.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Vaa vizuri, jiheshimu. Neema ya Kristo imeshuka, amesema inatufundisha kukataa ubaya. Biblia ndio inasema, anasema neema hii imefunuliwa kwa watu wote, inatufundisha kukataa ubaya. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kama ni style ya maisha, ninasema kwamba mimi napata niko naishi kizungu. Wewe unaishi kizungu, wewe ni mzungu wewe. Kaishi kizungu nyumbani kwenu, lakini sio kanisani.
Amen.
Narudia tena, kaishi kizungu nyumbani kwenu, lakini sio kanisani. Hapo ndipo jina la Jehova.
Amen.
Sema mchungaji unakuwa mkali. Mimi sio mkali. Mimi nakwambia kweli.
Amen.
Ashukuriwe Bwana kwa moyo tuko vizuri.
Amen.
Tujipigie makofi. Ningeshakwambia muda mrefu kwamba wewe nenda nyumbani. Kuna mchungaji juzi alikuwa anafukuza washirika kanisani. Mlimuona? Ngapi alimuona? Kafukuza watu washirika. Anasema nipunguze makali ya maneno. Mnakumbuka nguo zenu za ndani? Sawa. Na nguo zingine mnazikumbuka? Lakini sawa, wewe una Biblia? Ah, nimeacha nyumbani. Na wewe? Nimeacha nyumbani. Ah, kasema shemasi hao nyumbani. Nenda nyumbani. Na wanaondoka wameenda, lakini sio kwamba wameenda moja kwa moja, wanarudi tena kanisani.
Amen.
Watarudi.
Amen.
Kuna Biblia inasema ukifoka wataenda moja kwa moja. Hao sio watu wa kwako, waambie kweli.
Amen.
Sema kweli ya Kristo Yesu. Mwenye moyo wa Mungu lazima atabadilika. Sio mnanielewa? Mimi ni yaani yule bwana mimi niliona yuko vizuri.
Amen.
Kanda wewe hivi kwa mfano kama nikisema nyosha Biblia yako hapa, si mtakuta wengi tu hamna Biblia. Yaani yule ambaye ana Biblia kabisa iko nyumbani, alafu naiacha, unaenda shambani kulima, alafu jembe umeliacha nyumbani. Sasa naenda shambani bwana. Leo nataka nikalime kidogo. Baba wa watu, yani naenda shambani bwana. Hauna jembe. Akasema ondokeni. Nendeni nyumbani. Haleluya.
Amen.
Turudi kwenye hoja yetu. Neema ya Kristo imefunuliwa. Sasa amesema ule mstari wa, nitakuwa naruka kidogo hii mstari kwa sababu ni mstari mingi. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Hapa naelezea kwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Kama sio neema ya Kristo, wengine hapa msingefika. Nasema kweli, kama sio neema ya Kristo, hata mimi nisingefika. Tena mimi ndo nisingefika kabisa. Na wengine wanasema hata mimi. Nasema mimi nisingefika. Na sielewi mimi niliomba kitu gani na Mungu. Yaani niona kama kuna majaribu yananipata pata hivi wakati wa ujana ujana huu. Lakini nashukuru Bwana aliyenipa kushinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Na nikawa nawaambia ninyi hii dunia mnayochezea, na waambieni itawachezea. Na iliwachezea kweli.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Nanielewa? Ni kwa neema tu ya Kristo Yesu tumefika hapa. Kama sio Yesu tusingefika hapa leo. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa dhambini, lakini neema ilitoka juu. Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu si tumpe nini? Mmoja akasema Yesu ni mtamu. Hivi nikasema Yesu ni mtamu namna gani? Yaani Yesu ni mtamu. Nikasema Yesu ni mwiza.
Amen.
Nani ameelewa nikasema Yesu ni mwiza? Huyu ameelewa. Yesu ni mwiza, mwingine yule pia ameelewa. Yaani Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Yaani Yesu ni mwiza. Yesu ni mzuri.
Yes.
Na nikasema hata kama wangesema hakuna mbinguni, hakuna asili, mimi ningeokoka.
Amen.
Nasema hiyo neema ningeipokea.
Amen.
Ningesema asante Yesu kwa kuleta neema hii.
Amen.
Maana neema hii inatukataa kutenda mabaya, alafu inatuambia tutende mema.
Amen.
Tukitenda mema tunabarikiwa. Si ungesema amina ya Mungu?
Amen.
Naendelea, anasema hizo kawaida za ulimwengu. Lakini amesema kuna mfalme wa uwezo wa anga. Kwenye mistari hiyo, mfalme wa uwezo wa anga aliyewashikilia watu. Nataka nikwambie leo kitu cha kweli, kuna watu wengine wako huko nje na wanasikia tunapoongea, wanatamani sana habari zetu, wanatamani sana habari za wokovu, wanatamani sana wangeokoka, lakini wanashindwa. Kuna mmoja akasema natamani niache hiki hapo, kila nisema niache nashangaa nashindwa. Lakini wewe na mimi tuna neema ya Kristo Yesu ambaye ametusaidia. Wanapambana kwa nguvu zao ili waachane na mambo hayo. Si. Na mjomba wangu mmoja yuko hapo anafanya kazi matombi pale. Kaniambia mjomba, nikamwambia nini? Sasa mjomba, nashukuru sana Mungu sasa hivi. Nikasema nini? Yaani sio watu wa duniani wale. Yaani watu wa duniani ndio wale sasa. Hivi umeniacha kitu Kiswahili. Yaani watu wa duniani ndio wale wanaocheza na dunia. Akasema mjomba, sasa hivi namshukuru Mungu sana. Nini? Yaani sasa hivi sinywi pombe. Nikasema wewe huyu huyu. Yaani mjomba, yaani sasa hivi sinywi pombe kabisa mjomba. Hey! Nikasema ashukuriwe Bwana. Haoni pombe. Akasema lakini mjomba sigara. Yaani mjomba sigara imeni, yaani sigara inanishinda mjomba. Yaani amejaribu kufanya kila njia. Anasema silali bila kuvuta sigara. Yaani yuko tayari aende kagonge kwa mtu. Naomba nifungulie Bwana. Naomba nisaidie. Yaani aka anasema aka hapa huku ndani kanafanya tu hivi. Anashindwa. Lakini wewe na mimi, haleluya.
Amen.
Neema ya Kristo Yesu.
Amen.
Usiichezee neema uliyopewa na Yesu.
Amen.
Hii neema ya ajabu sana.
Amen.
Amen.
Angalia jinsi ambavyo huyu mtu anateseka. Anasema natamani niache sigara hii, lakini anishinda. Yaani wanashindwa kwa hizo sigara hizo. Mimi nishaka kuvuta sigara. Sawa? Mwaka 80, ilikuwa 86. Na nilikuwa sijui, yani ni kumbo tu. Naona nimesema Mungu alinisaidia neema ikashuka. Ningekuwa nishakufa. Mimi hao jamaa, hebu lete kalamu. Hao jamaa, kwani kama anapata raha sana. Yaani wameshika hivi. Wanashika hivi, iko chini. Ikae hapa juu. Wanashika hivi. Sasa wanashika hivi sijui. Wanashika hivi. Sasa mimi nikaona, jamaa, mbona kama vile wanapata raha fulani? Wakasema wewe unachelewa wewe. Wewe unakaa mshamba mshamba vile. Puliza sigara. Sisi kwa zinaitwa nini? CSM, C, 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 SMS, C, ICM. Tuache. Tuna nani? Nikashika bwana. Sasa nilikuwa na mtaji, nilikuwa na meza tu, mimi sielewi. I see. Yaani ndio maana mimi na allergy na moshi wa sigara mpaka leo. Na nikimwona mtu yuko mbele yangu anavuta sigara, usije ukashangaa sehemu na niona mchungaji, nakimbia ili nimpite nikasema mbele yako. Yaani ile moshi, ule moshi jamani, yaani siupendi. Niliumwa. Sigara yenyewe sikuimaliza, niliugua. Neema ya Kristo Yesu ikashuka. Haleluya.
Amen.
Ikanitenganisha na vitu vingine vibaya vibaya.
Amen.
Nikaanza kuambia ndugu zangu, wakati niko kwenye dini tu, ninawaambia ndugu zangu, jamani Yesu ni mzuri.
Amen.
Palikuwa na kanisa ya Pentecost pale, wameleta wokovu. Watu wanabishi, lakini mimi ashukuriwe Bwana, alinitengeneza mapema mapema.